Yaani win moja milioni, draw 500K, kubeba hiyo kitu 600 million. Alafu mimi nakaa hapa nikifanya nini? Acha nikuambie, mimi hata nishaanza mazoezi. Yaani wewe ukijaribu kutaka kupewa pena upure, ujaribu kuuza nchi yetu, wewe tunakutoa. Hiyo game inasimamia hapo, tunakutoa, mimi naingia. Mafans pia si
Mkubwa, si ulisema utatupatia mamita moja moja?
Ah, sasa wewe, si unajua nilisema mita ya maji.
Ah, Kumbe wewe ni muongo hivyo?
kila mchezaji. Ah, si uongo. Nilisema mita moja moja ya maji na stima.
Niliwaambia mkitupanga na ushindi, mimi napanga na nyinyi. Si ndio?
Asante sana. Simuona Kenya wamefanya vizuri. Wapi makofi, wapi makofi? Hebu chapa chapa chapa. Bottom. Up.
Seriously, I don't understand how Kenya was able to beat Congo. Honestly, shocking. If you ask me to now, I don't understand how.
Mama yangu, mama yangu, mama yangu, eh.
Si niliwaambia mkitupanga na ushindi, mimi napanga na nyinyi.
Allah.
Si ndio? Si tulikubaliana hivyo? Haya. Sasa bwana captain. We want to make a deal. Si ndio? You guys, you can sit. Want to make a deal. For every game. For every game you win, yeah, every player here gets 1 million shillings.
Makofi.
Yeah? For every game you draw, half a million shillings.
Makofi.
Tuko sawa? Alafu tulikubaliana, huyu Mvurya na watu yangu walikuwa wamepanga, akasema mkimaliza finals pesa yenu itakuwa imefika 200 million, lakini nimebadilisha nikasema mkimaliza finals pesa yenu yote itakuwa 600 million.
Allah! Allah! Allah!
Okay, enough said.
Guys, it cannot get better than this.
Let's take a break.
Sawa sawa. Nimesema kila kitu times 3. Eh? Ndio sasa kila mtu acheze kama yeye.
Allah! Allah! Allah!
Yaani win moja milioni, draw 500K, kubeba hiyo kitu 600 million. Alafu mimi nakaa hapa nikifanya nini? Acha nikuambie, mimi hata nishaanza mazoezi. Yaani wewe ukijaribu kutaka kupewa pena upure, ujaribu kuuza nchi yetu, wewe tunakutoa. Hiyo game inasimamia hapo, tunakutoa, mimi naingia. Mafans pia sisi tunataka hii do, si eti hakuna mtu hataki. Ati kuchapa Kongo Koffi Olomide, Fally Ipupa, wachimbi wachimbi lio. Hao ni watu ambao wale tunachafua, hakuna chao. Ile ni win. Tarehe 3 ni siku na ambayo tunaenda kuwa na furaha pale pale ugani Kasarani, nyumbani kwetu sisi host. Unajua finali iko pale, na hii kikombe lazima ikuje. Hii milioni 600 lazima tugawane. Mafans tushaanza mazoezi. Mimi nishaanza mazoezi tayari. Wewe ukijaribu pale kutaka kutuuza, hii si ile mambo tulikuwa tunaona na Matasi. Wewe ukituuza hata goalkeeper anashika, striker anacheza, kila mahali napiga. Anyways, tukutane Kasarani bana.
Seriously, I don't understand how Kenya was able to beat Congo. Honestly, shocking. If you ask me to now, I don't understand how. Kenya, wa Kenya, these Kenyans that they don't even know how to play on football, beat Congo yesterday. I think they just beat them because I forgot about the match and I wasn't concentrating about the match. Because honestly, if I had knew that Kenya was playing yesterday, I would have consultation my grandmother so we deal with them properly. First of all, I have a bone to pick with these Kenyans. I have a bone to pick with them. They made me sell all my property because I was thinking that the world was going to end. Whereas the world didn't end. The world, right now, as I'm talking to you now, ladies and gentlemen, my landlord is trying to kick me out of this house because I insulted him and I told him he's very, very stupid and idiot. When I said those words, I was thinking that the world was going to end in 2nd August as Kenyans' profession. Did the world end? No. Or maybe the world have ended and we are still here because we are not God's chosen people. Congo! I will come after you people very, very soon for allowing our Kenyans to beat you people. One love.
Asante sana. Simuona Kenya wamefanya vizuri. Wapi makofi? Wapi makofi? Hebu chapa chapa chapa. Bottom up. Hii ndio sasa project ya bottom up ama namna gani, my friend? Haya, wachezaji kujeni mupate milioni 1. Hapana, hapana. Hapana. Si. Hawa si wachezaji, si ndio? Si, ngoja. Si walisema hakuna matata Kenya? Kwani mnafanya nini hapa?
Walituita wasema tarehe 9 tupatane pale Mass House.
Oh. Sawa, chapa bottom up. Haya, kila mtu akuja na mkia yake ama namna gani, my friend?
Mkubwa, si ulisema utatupatia mamita moja moja?
Sasa wewe, si unajua nilisema mita ya maji. Kila mchezaji.
Kumbe wewe ni muongo hivyo?
Ah, si muongo. Nilisema mita moja moja ya maji na stima. Sasa si tutaongea.
Acha hizo, usinifanyie hivyo bana.
Sasa si mnapenda kukata maji.
Ai.
Sasa kuja na mbogi ama ni aje? Si ni sawa?
Ai, jamani.